Kuimba sio kufanya leo, anacheza step, piga step kwa kweli. Kasimame kama watu watakufuata, watakuacha wote wataondoka. Tukiomba walikuwa wanasema wanapiga kelele, kaombe maombi ya kupoza kama watu watakufuata. Watakukimbia wote watakaa. Leo mpaka upige, yani upige mpaka mate yanaruka, ndio watu wanasema huyu jamaa kaomba sasa. Mpe Yesu makofi, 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 makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafikiri leo kuna uzembezembe kwa Mungu? Hakuna. Kwaya zote step, dini zote step. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maombi yote step, ibada zote kapeleka ibada za mapoza kama watu watakaa kwako. Leo kila kitu kinaendeshwa kilokole. Mpe Yesu makofi, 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 makofi. Mungu anataka watu wote waokolewe. Utaona hata viongozi wa dini zote wanaimba kilokole, wanacheza kilokole. Leo sasa hivi habari ya mjini ni kuokoka. Kuokoka ndiyo habari ya mjini. Habari ya mjini ni kuokoka. Habari ya mjini ni kuokoka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hiyo ndio habari ya mjini. Hebu mwambie mwenzako, hiyo ndio habari ya mjini, kama ulikuwa una habari. Ndio maana hata walikuwepo akina nani wale waimbaji walikuwa naimba nyimbo za ovyo ovyo. Utasikia usipate tabu neema, hawaimbii neema leo. Wanasema sisi sote tunajua ya kwamba Yesu ni Bwana. Hakuna kuimbia neema. Huwezi kukuta nyimbo ya kuimbia neema. Ewe mtu ni mshamba, aelewi, afahamu. Leo tunaimbia Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, mfalme wa utukufu, jiwe kula pembeni, shauri wa ajabu, mfalme wa amani. Yesu, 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 Yesu. Leo haimbiwi mtu, anaimbiwa Yesu. Ndio maana wanajitahidi hata wanamuziki kuingiza Yesu nao kidogo mle ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anataka tuokoke. Ile habari ya kutokuokoka ni mambo ya kizamani sana. Ukihubiri habari ya kuokoka utasikia mimi siokoki, kwa nini nilizaliwa dini fulani? Kuzaliwa dini fulani, unaambiwa dini haiokoki hapo. Kuzaliwa dini fulani ndio usiokoke. Kuzaliwa, anajifanya mtunzaji wa maadili ya pale alipozaliwa. Mimi sijaona mtunzaji wa maadili. Mbona ulizaliwa kwenye jumba bovu, najenga nzuri ya nini? Dumisha maadili ya babu zako na babako kwenye jumba bovu lile. Mbona ulizaliwa kwenye familia isiyosoma? Kama unadumisha maadili ya baba zako na mama zako, kakae kwa mijitu mbumbumbu mizumbukuku isiyosoma. Mbona ulizaliwa kwa mijitu maskini? Ulizaliwa kwa watu ambao hawana pesa, unatafuta za nini? Dumisha.